Kwa maana ni kikao kimoja tu ambacho kinawakutanisha matimu captain kwa timu zote mbili. Kikosi kwa upande wa timu ya Dulla Boys, Ali Shori Mwenye, Ramadhan Abdullah Ali Suleiman, KMKM Ahmed Isaka Haji, Isaka Saidi Mwinyi, Vuai Makame Jecha yuko pia Omar Hamza head coach, lakini namwona Abdullah Mwinyi Juma tokea inapoanzishwa yeye ndo ambaye alikuwa mwenye timu. Huyu ni Hemed Suleiman Morocco, kwa maana ni mtu ambaye ameshahudumu katika vilabu kadhaa hivi. Basi dakika 45 za kwanza, napokea boli vizuri. Sudi mitandazwa pasi, Mudriki Muhibu anajaribu kulazimisha ndani, imekataliwa kona, ili mafuta ya taa asije yakaongezewa maji. Ngizo cross ile, gonga kichwa, lakini kichwa kimekosa mwelekeo na Omar Haji Chareli amepeleka mbele ile. Yasin Mgaza amejaribu kuiunganisha lakini imekosa nguvu na imekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Isaka Said Khalid. Eka pasi kwa Ahmed Isaka Beto. Ahmed Isaka Beto kuingiza cross ile lakini imenyakwa na mlinda mlango. Ameweka pasi tena Optatus Justin Lupe, Isaka Ahmed ingiza cross, mlinda mlango amempita pale pale, nafasi. Oh! Khalid Habibu Idi pale, labda angelitokea miujiza, ndiyo mpira siuweke kwenye kimia. Hakukuwa na kitu kingine zaidi ya kutanguliza tu mpira kwenye wavu. Nyavu zimetikisa
Dakika 15 KMKM wanapata bao la kuongoza lililofungwa na Khalid Habib Idi aliyevalia jezi nambari 12.
na nyavu mlango wake uliowekewa umefunguka. 1-0 timu KMKM. Ramadhan Ali Maulid Kiberenge huyo ametaka kumtoka kwanza wa pili, amejiangusha mwenyewe na alijaribu kumuokota Rashid Farhani Isa akaruka kama kibua ule. Makizo mpira moja ndani. Ramadhan Ameir Maulid, msitu umekuwa mzito. Optatus Justin Lupe, Khalid amepenyeza pasi kwa Yasin Mgaza ndani kule. Yasin Mgaza, Yasin Mgaza huyu ni mshambuliaji wa mpira,
Dakika 24 KMKM wanapata bao la pili lililofungwa na Yasin Mohamed Gaza aliyevalia jezi nambari 17.
huyu ni rafiki wa lango la mpinzani.
Dulla Boys 0 KMKM 2.
Bao la 11, bao zuri, bao tamu, alichunguliwa mlinda mlango Ali Shauri Mwinyi, kabaki kushangaa shangaa tu. Pokea vizuri Mudriki Muhibu ameweka pasi Opta, kosa nafasi nzuri kabisa Optatus Justin Lupe hapa na hapa, inawezekana kajilaumu laumu. Angalia mpira ulivyoekwa ule Mudriki Muhibu, ikabaki tu hapa na hapa. Optatus Justin Lupe, upewe nini bwana Opta? Unakwenda kuchongwa na Badru Abdullah, ameanza mpira mfupi Sleyum, lakini kwa mara ya kwanza KMKM tokea ilipoanzishwa 65 ilichukua ubingwa mwaka 1984, baadaye wakaja kuchukua ubingwa mwaka 1986, baadaye ikaja kuchukua ubingwa mwaka 2004. Kasim naingia kwenye kumbukumbu za mwamuzi wa mchezo huu kwa Babui Mudriki Muhibu meka pasi kwa Yasin Mgaza. Yasin jaribu kulazimisha ndani ile nafasi nzuri, tengeneza ile nafasi. Oh, bao la tatu! Bao la tatu! KMKM ambaye amefunga ni Khalid Habibu Idi ambaye aliingia mzima mzima. Angalia pasi iliyowekwa na Yasin Mgaza Yasa.
Dakika 35 KMKM wanapata bao la tatu lililofungwa na Khalid Habib Idi aliyevalia jezi nambari.
Dakika ya 35, 3 na Idarus Yobo. Haya, Hilary Mapunda jaribu kuingiza ile, kataa Idarus. Kazi nzuri ambayo ameifanya Idarus.
Lakini bado yuko na ameinuka Idarus ndani kule, jaribu kuweka lakini imekataliwa Idarus. Angalia aliyokuwa alafu akala nguzo hivi. Akawa na garagara hivi. Sasa wakati boli inaendelea akaamua tu kuinuka. Angalia, ingelikuwa ni bao walau la kufutia machozi, lakini kazi nzuri kabisa ambayo amefanya Idarus safe. Pasi ambazo hazikupi tabu. Haya, Yasin Mgaza, Yasa jaribu kulazimisha ndani kuna nafasi nzuri nyingine, jaribu kuweka tena, kataliwa ile. Sudi Yasin Mgaza, Yasin pangua mlinda mlango. Ngezo cross, kwa kichwa, nafasi nzuri, oh, bado nafasi, oh, bao la lakini limekataliwa. Kumekuwa na piga ni kupiga, angalia nafasi hiyo, na yametofautiana maamuzi baina ya line 2 na mwamuzi wakati. Kwa tafsiri mwamuzi wakati, hili ni bao la 4. Mapunda alitaka mali lakini ndivyo hivyo tena kupewa. Haji Salim, nice turn, so pangwa mlinda mlango, Salalek ingizwa cross. Ahmed Isaka Beto, Rashid Farhan Isa Webe tayari amezikamilisha dakika 45 za kwanza zimekamilika, huku ushindi ukiwa mnono kwelikweli. Tunakwenda kuanza dakika 45 za pili. Mimi ni Ahmed Mohamed, live kabisa katika uwanja wa Amani, PBZ Premier League. Lakini amekwenda nje pia Yasin Mganza. Haya, nafasi nzuri ameingia ndani kule, piga mpira ule pale, pango mlinda mlango, kona. Bado mpira unapumua pumua, ambaye amechukua nafasi ya Yasin Mganza ambaye ameshafunga mabao mawili. Angalia mpira wa adhabu, picha za marudio hizo ambazo na Hilary Mapunda, nafasi yake inachukuliwa
Donatus aliyevalia jezi nambari 29 na Haji Panguai aliyevalia jezi nambari 24.
na Nicolas Liberatus Nicolas Pembele Mukanisa.
Awali KMKM wamefanya mabadiliko ya wachezaji watatu. Modric Muhibu Adamu aliyevalia jezi nambari 14, Ali Habib Idi aliyevalia jezi nambari 12, aliyevalia jezi nambari 17 ameenda benchi.
Pembele Mukanisa jaribu kulazimisha na nafasi nzuri ile pale, pango mlango, gonga kichwa, nafasi, oh, Adam
Nafasi zao zimechukuliwa Abbas Salim Mwaga aliyevalia jezi nambari 15,
Omar Haji Chareli anakwenda kuandika bao la 5.
Mwisho Yamson aliyevalia jezi nambari 25 na Pembele Mukasa aliyevalia jezi nambari 11.
Dulla Boys ameshakubali kula mkono wa nyani. Pembele Mukanisa alijaribu kuilazimisha ndani ile ikagongwa kichwa, lakini ukamkuta mpira Omar Haji Chareli. 5-0. Kala mtu mkono wa nyani. Angalia Pembele Mukanisa, mpango ambao aliutengeneza wale, ikawa ni nyepesi tu hapa na hapa kwa Omar Haji Chareli. 5-0. 5-0. KMKM 5, Dulla Boys 0. Omar Haji Chareli leo mlinzi amefunga. Omar Haji Chareli rusha mpira nyuma kabisa, mlinda mlango cheza na Ishaka Said Adam. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano moja kwa moja kwa Haji Pandu Vuai ambaye ameingia kipindi cha pili muda mchache tu uliopita, lakini
Emmanuel Elias Mseji aliyevalia jezi nambari 28 na Mohamed Musa Mwinyi aliyevalia jezi nambari 12.
inawezekana benchi la ufundi linahisi tatizo ni kwa mlinda mlango. Mabadiliko haya ambayo yamefanywa ni kiufundi na mlinda mlango anakwenda kubadili badili silaha zile, lakini pia amekwenda nje Ramadhan Ameir Suleiyum. Imekuwa chakula kwa mlinda mlango, haijamletea tabu, ameondosha mpira mmoja tu juu juu kule. Mukanisa Pembele, Pembele Mukanisa ameweka pasi nzuri kwa Opta, ameipozele Opta, Opta pango wa mlinda mlango, bado boli inatembea, boli bado anaipapatua Optatus, bado hiyo Isaka Said Adam sema hivyo limekataliwa, tupo mpira mbele. Optatus Justin Lupe mempina mtu kakubali, Opta ingiza cross ndani, nafasi, oh, shindwa kuitumia ile.
Haji Pandu, madhambi ametendwa kwa Haji Salum. Haji na yupo chini anachachatika kweli kweli, na ametolewa kadi ya njano, anakwenda nje. Optatus Justin Lupe,
Dakika 80, mabadiliko kwa upande wa KM, mchezaji aliyevalia jezi nambari.
nafasi yake anakwenda kuchukuliwa. Ndugu damu kabisa hawa. Badru pangu mlinda mlango bado eko tena. Sadru lazimisha ile. Sadru Abdullah amekataliwa. Isaka Saidi Babuyi imetokea pia, lakini uimara pia mlinda mlango ndio ambao amewapa faida. Jaribu kuweka kona ndani, gonga kichwa, lakini kimekosa macho kile. Mlinda mlango bado nafasi nzuri pale, kataliwa. Omar Haichare aliondosha mpira juu juu. Yeye na walinzi watano wamepindwa, mtu kakubali. Mbele kabisa ametendewa madhambi na Sadru. Ile kadi ya njano haikuwa na mashaka, kwa maana alipindwa kakubali ile. Tayari kulipiga pira la adhabu kuelekeza katika lango la timu la Boys. Ingizo cross ile, tuangalie kona hiyo. Ingizo cross moja ndani, imekwenda kule Basela ile. Mpira wao wa chini chini, mpira carpet. Dakika 90 za mchezo, Rashid Farahana Isa amepiga kipenga kuzitamatisha. Dakika 90 za mchezo zimekamilika full time. KMKM Kono la Nyani 5, Dulla Boys 0. Kwa niaba ya crew nzima ambao tumekuletea matangazo haya live kabisa katika uwanja wa Amani, mimi ni Ahmed Mohamed.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.